Nyama yako haitakaa tena katika sifuria ya ukoo katika jina la Yesu. Nyama yako haitakaa katika sifuria ya ukoo katika jina la Yesu. Haitakaa nyama yako katika damu ya mwana kondoo. Kwa watoto wako na mume wako nafuta mauti. Kwa watoto wako na mume wako nafuta mauti. Kwa watoto wako na mume wako nafuta mauti. Mungu wa neema watetee. Ninambariki pia Mama Bliss pamoja na watoto waliobaki nao wote watatu katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo. Ninambariki wote Bwana, nambariki Bless, nambariki Bwana wa rehema, Mungu wa rehema Baiteni, nambariki Jehova Shama Adonai katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema na baraka, ninabariki wote na Blight, ninabariki wote watatu watoto hawa, nabariki katika damu ya mwana kondoo. Hakuna mauti juu yao Baba, tunaachilia ulinzi juu ya watoto hawa. Roho ya kichifu iliyokuwa inatembea haitatembea tena juu yao. Nasimamisha mamlaka ya kichifu yaliyokuwa yanatembea katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu naomba na kusema amen. Watumishi washikeni mwamshe. Amen. Piga makofi mazuri tena kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mwambie jirani yako unahitaji kuvunja sifuria ya kichawi katika maisha yako. Sikiliza, kila familia kuna sifuria, kila familia, kila ukoo, dunia yote nzima kuna sifuria, na hiyo sifuria ni sifuria ya mauti, mahali ambapo wanataka kula nyama za watu. Mtu mmoja anasema amen. Kila familia, kila familia. Kama katika Israeli kulikuwa sifuria ya mauti, mahali palipokuwa Mungu mzima mzima, mahali ambapo mbingu ilikuwa inashuka, palipokuwa upako mafuta yametandika, yametulia hapo, yamejaa kabisa, palikuwa sifuria ya mauti. Sembuse sasa katika ukoo zetu hizi sisi kutakuwa kitu gani sasa? Mtu mmoja anasema amen. Katika kitabu kile cha Ezekieli 11, Biblia inasema, nitasoma hapo na tutaendelea. Ezekieli 11 mstari wa 6 na wa 7. Ambia jirani yako lazima uvunje sifuria. Oh, mwambie vizuri, lazima uvunje sifuria. Ni mstari wa 11 ambao nitakayosoma na nitaueleza na tutaona. Sikiliza Biblia inavyosema. Ezekieli 11 mstari wa 11 anasema hivi, mji huu hautakuwa sifuria. Amen. Mji huu hautakuwa sifuria. Nyumba hii haitakuwa sifuria. Mtu mmoja anasema amen. Anasema mji huu hautakuwa sifuria. Lakini angalia, anasema, nirudie vizuri. Mji huu hautakuwa sifuria yenu, wala nyinyi hamtakuwa nyama ndani yake. Mji huu hautakuwa sifuria yenu. Kuna watu waliokuwa na hiyo sifuria, watu waliofanya Yerusalemu kuwa sifuria yao. Yerusalemu ilikuwa ni sifuria, watu walikuwa wanakufa kila mwaka, kila mwezi, kila siku. Watu walikuwa wanakufa, wanakufa kwa magonjwa, magonjwa yasiyoeleweka, watu walikuwa wanaangamia. Lakini Biblia inasemaje? Mungu alipoona akasema, mji huu hautakuwa sifuria lenu. Sikiliza, ukoo ule usiwe sifuria ya wachawi. Kuna watu wanahitaji damu, kuna watu wanahitaji kula damu, kuja kula nyama ili waendelee. Kuna watu wanahitaji kunywa damu ili wasonge mbele. Nikwambie kitu kimoja, kama hakuna damu inayomwangika katika ulimwengu wa kichawi, wachawi hawana nguvu. Kama hakuna damu inayomwangika katika ulimwengu wa kichawi, wachawi hawana nguvu. Kwa hiyo ukitaka uchawi ufilisike, zuia damu isimwangike, basi hawana nguvu tena. Wataanza kuanguka, wataanza kuharibikiwa. Watu wengi, wachawi wengi katika ukoo wenu wanayotumia damu ya watu. Jioni ya leo kwanza tupasue kwanza vile vibuyu ambavyo vinavyotunza hiyo damu. Kisha kuvipasua tuone kama watakunywa tena damu ya nani. Haujasema amina nzuri katika jina la Yesu. Mtu mmoja anasema amina. Kwa hiyo damu ndiyo nguvu yao. Damu inawafanya wachawi kuruka. Damu inawapa wachawi ndiyo kama petroli, ndio mafuta yao ya magari. Damu inasababisha roho yao itoke katika miili zao. Na ndio maana kila muda na kila wakati watoto ambao wanayotumikishwa, unaweza kumsikia anasema tunaendaka na bibi, tunaendaka na babu makaburini, au tunaenda na bibi fulani au mama fulani, ananipa nyama, wananisha na damu ya watu. Kwa sababu kama hakuna damu na nyama, hakuna muungano wowote. Kwa hiyo mapepo yanajua haya. Mji huu hautakuwa sifuria lenu. Mji huu hautakuwa sifuria. Nyumba hii haitakuwa sifuria ya wachawi. Mtu mmoja anasema amen. Ukoo Kuwa ni ukoo sifuria kwa wachawi, ambao watu wataanza kufa kama mbuzi tu, watu wanakufa kama nguruwe tu, watu wanakufa kama vile wanavyochinja nini kuku tu, jogoo wakati wa sherehe. Mtu hapana, haitatokea tena. Inahitaji kukataa na kufinya hiyo sifuria, isiwepo tena sifuria katika jina la Yesu. Sifuria yote iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili ya maisha yako leo tunaifinya finya, watakulana wenyewe huko. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Anasema wala nyinyi hamtakuwa nyama ndani yake. Sitakaa katika hiyo sifuria mimi. Sina watoto wa kuliwa na wachawi mimi. Sina mke mimi sina mke watakayeuana wachawi mimi sina. Wewe sina kabisa. Sina watoto watakayokaa kwenye hiyo sifuria. Nini utakayofanya? Jambo la kwanza, utatoa kuni zao wanayochemshia nyama. Yanyelewa Mungu wako. Kwanza tunatoa kuni zao. Hizi zile tofali tatu wanazitwaje? Mafiga. Kwa hiyo tunatoa kwanza kuni, tunasambaratisha mafiga. Amen. Tunachukua sasa kile chungu. Tunakivunja vunja, tunakiharibu haribu. Mtu mmoja anasema amen. Katika familia yako hakuna mtu atakayekufa. Katika ukoo wako, katika familia yako, hata kama ni kiongozi wa ukoo wako ambaye yeye ndo anakalaka na maamuzi, awe baba mdogo, awe baba mkubwa, awe shangazi, awe mjomba, haijalishi yeye ni nani, hakuna atakayokufa katika familia yako. Hakuna atakayoenda tena katika jina la Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Na wewe pia inahitaji uombewe leo, ili kwamba usilishwe tena nyama, kwa sababu nyama unayokula watakudai. Shetani unachokula utadaiwa. Kwa hiyo unahitaji pia leo tutakapoomba utawaambia Bwana, utaziba milango iliyokuwa inasababisha mapepo yaingie kwa ndoto katika maisha yako. Wanakupa nyama unakula, wanakupa majuisi unakunywa, unatoka tumbo limejaa. Utakwambia nimeshiba, nasikia kichefuchefu. Ulivyokula usiku vimekufanya kichefuchefu. Umekula usiku umeshiba mpaka mchana. Umekula nini kama sio nyama ya watu? Sasa shetani atakuja kudai, shetani atakuja kutafuta. Umekula nyama, tupe na sisi tule. Umekula nyama yetu na sisi tunahitaji kula. Hapana, katika damu ya mwana kondoo. Hata kama ulikula nyama hizo kwa ndoto, kwa maombi ya jioni ya leo, kila kitu kiharibike katika tumbo lako. Kila kitu kiharibike katika tumbo lako. Kila kitu kianze kuharibika katika tumbo lako. Imeandikwa mtakula vya kufisha lakini havitawazuru. Natangaza katika jina la Yesu, hakuna kitakachozuru maisha yako. Hakuna kitakachozuru maisha yako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina mara tatu, baraka iambatane na wewe. Mungu anaambia watu waliojidai katika Ezekieli 11:3, waliosema mji ni sifuria na sisi ni nyama Bwana. Maana yake katika huu mji hatuwezi tukapiga hatua, tutakufa tu. Ezekieli 22, watu wanakula nini? Nimeshangaa sana jambo. 22:23. Angalia Biblia inasemaje? Fitina ya manabii wako imo ndani yake. Fitina ya manabii wake imo ndani yake. Kama simba ungurumavyo akirarua mawingu, wamekula roho za watu. Wamekula roho za watu. Mtu ni roho. Mtu ni watu hawa. Biblia inasema wamekula nini? Katika Mika 3:1-3 anasema wamechukua watu wakawachuna ngozi zao wakaweka kwenye chungu na wakaipika wakala. Sasa katika Ezekieli Mungu anatupa vitu vingine zaidi. Anasema zaidi tu si kwamba wanakula tu mwili, pia wanakula roho. Nayo roho ndo maisha ya mtu. Roho ndo maisha ya mtu. Mtu anayekula roho ya mtu ni mtu ambaye hata kama anasogea kufa, mtu mwingine anakufa, yeye anaendelea kuishi. Unaangalia kuna watu unajua huyu kwa magonjwa anayoishi huyu babu yetu hapa anaenda kabisa. Mnaanza kujiandaa kwamba sasa nianze kuweka na 5,000 yangu, 7,000 yangu, kwa sababu muda sio mrefu nitapata taarifa ya msiba. Akisha kula roho ya mtu mwingine anaishi, kwa sababu roho inaleta uzima. Kwa hiyo mtu huyu haishi sasa na roho yake, anaanza kuishi na roho ya watu wengine ndani yake. Ninakataa, hauna watoto watakaosababisha watu wengine waishi katika hiyo. Oh, hakuna mtu atakayechukua roho ya uzao wako. Hakuna mtu atakayechukua roho yako. Nasema hakuna mtu atakayechukua roho yako. Sema nakataa katika jina la Yesu. Kwa fitina ya manabii wake, manabii wa uongo, manabii matapeli, wamewachukua watu wakawafunga watu, watu wakashindwa kujitambua, Watu wakashindwa kumjua Mungu wa kweli. Wakati ule shetani anaiba, wakati ule shetani anaua, wakati ule shetani anaua. Watu wa uongo, manabii wanatabiria uongo, manabii wananena uongo, hawafundishi watu njia ya kweli. Kadri ambavyo watu hawafundishi njia ya kweli, ndivyo shetani anazidi kupata mioyo za watu, anazidi kupata roho za watu, anapata roho za watu, anazidi kuendelea. Ninatangaza katika jina la Yesu, katika familia yako hakuna roho itakayoliwa, hakuna roho itakayoliwa. Hata kama wewe ni mjamzito wa siku moja, ninakataa katika jina la Yesu ya kwamba hakuna roho itakayo. Wajanielewa wanako baba, wanao wajanielewa. Nasema katika jina la Yesu, hata kama wewe ni mjamzito wa siku moja tu, mtoto aliyo ndani yako hataliwa. Maana yake hakuna kuondolewa tena kwa mimba, hakuna kupotea, hakuna kuharibikiwa, hakuna chochote kibaya. Sema nakataa na roho yangu.
Nakataa na roho yangu.
Fitina ya manabii wake imo ndani yake. Kwa fitina ya manabii wa uongo hao, wanapoachilia vitu vya uongo, wachawi wanapata nguvu. Nilikwambia siku moja mama moja alikuwa anamtesa mwanae binti yake, akamwambia pana kwenda pale kanisani, nenda kwa mzee fulani kule, nunua maji, nunua hivi, nunua hivi, mimi nitakuwa nakupatana na huyu, achana kale kama mtumishi kule. Fitina anamsogeza kwa watu fulani ambao wanajua akienda huku tutammaliza mapema. Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu, nikwambie hiki, sikujisifu lakini ni kweli. Katika huduma hii tunayosali katika haki na kweli, na kuhakikishia hakuna mchawi anaweza akakua kama umesimama katika huduma hii. Narudia, hakuna mchawi atakayokuwa kama umesimama katika huduma hii. Kwa sababu gani? Hatuna kitu chochote isipokuwa ni Yesu peke yake. Hatuna kitu chochote isipokuwa ni Yesu peke yake. Hatuna chochote isipokuwa ni Yesu peke yake. Ndio maana sisi tuna nguvu. Nakwambia hautakufa, hautaingia kaburini. Hata kama baba yako mkubwa ndo amesema, hata kama mama yako mkubwa ndo amesema, hata kama ni bibi yako, hata kama ni shangazi, hata kama ni nani, hata kama ni babu yako, nasema awe ni wifi, awe sijui shemegi, haijalishi majirani wakusanyike watakavyo, hakuna mtu atakuangusha chini. Hautaingia kaburini, hautaingia kaburini, hautazika watoto wako, hautazika watoto wako, hautazika mume wako, hautazika mke wako, hautazika wanao, hautawazika wala ndugu zako hautawazika, ndugu zako hawatawazika kwa sababu ya uwepo wako, kwa sababu ya uwepo wako katika huduma hii. Yesu ninayotumikia katika roho na kweli, akutetee wewe, atetee watoto wako, atetee ndugu zako, awatetee wazazi wako, awatetee, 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 awatetee. Yesu ninayomtumikia. Shetani anapata nafasi tu wakati manabii wa uongo wanachukua kijiti, wakati wanaanza kuweka elimu za uongo katikati ya watu, ndipo shetani anapata nafasi ya kula, ndipo ataanza kurarua. Sikiliza, haturaruriwe sisi, sisi ni masimba. Haujanielewa vizuri. Haturaruriwe sisi, sisi ni masimba. Tumeandaliwa kurarua, tumeandaliwa kuchana, tumeandaliwa kupasua. Sisi ni wakina Samsoni wenye uwezo wa kupasua kinywa kabisa cha simba. Uwezo wetu ni huo. Ati wetu anazunguka kama simba, lakini sisi tuna roho aliyokuwa ndani ya Samsoni mwenye uwezo wa kurarua vinywa vya masimba, vinywa vya masimba, vinywa vya masimba. Tunararua, tunararua, tunararua. Roho iliyokuwa juu ya Daudi aliyokuwa na uwezo wa kurarua kinywa cha simba, kinywa cha dubu, yule roho yupo katikati yetu. Hatuna maji, tuna roho wa Bwana. Hatuna mafuta, tuna roho wa Yesu. Hatuna chumvi, tuna roho wa Yesu. Hatuna, hakuna atakayokuwa. Acha wacheze kwa uganga wao, lakini nakwambia Yesu alioniita katika madhabahu haya si Yesu wa kawaida. Yesu ninayomtumikia si Yesu wa kawaida. Anasema si Yesu wa kawaida. Nakwambia si Yesu wa kawaida. Si Yesu wa kawaida. Si Yesu wa kawaida.
Amen.
Wao wakina nani eti? Wao wakina nani eti? Wanajidai kwa sababu gani eti? Kwa sababu gani? Kwa uweza gani? Kwa mamlaka gani ambao wanajiinua nayo? Nakwambia, na nimesimama mbele hapa natangaza, nainua mkono wangu wa kuume juu mpaka kama sikuitwa na Yesu. Nasema mpaka kama sijaitwa na Yesu. Nasema hivi, mpaka kama sikuitwa na Yesu.
Mpaka kama sikuitwa na Yesu, wote walio mahali hapo katika huduma hii, hakuna mtu atakayekufa kifo cha mchawi, hakuna mtu atakayekufa kifo cha mganga, mpaka kama sijaitwa na Yesu.
Amen.
Nasema Bwana alinde maisha yako, Yesu atetee maisha yako, Yesu apiganie maisha yako, Yesu ainue maisha yako. Ninaona kwenye kaburi watu wengine wanarudi, ninaona kwenye kaburi watu wengine wanarudi. Sikiliza, ninaongea jambo hili kabla mwezi huu, kabla tujafika mwisho wa mwezi, katikati yetu, angalia watu pembeni yako. Kuna watu wataanza kuona misiba katika familia yao. Utaona misiba itatokea kama Bwana Yesu aishivyo, ili uamini ya kwamba Bwana anatenda. Kuna watu wanaondolewa katika familia yenu kuanzia siku ya leo mpaka tarehe 31 ya mwezi wa 12, utaenda kwenye misiba ambayo utakuwa unafurahia.
Amen.
Utaenda kwenye misiba ambapo utakuwa unafurahia.
Amen.
Ashindanaye na Bwana naye atapondwa. Wakati wa kulia umekwisha, wakati wa kulia umekwisha, wakati wa kuteswa umekwisha, wakati wa kuumia umekwisha, wakati wa kuumia umekwisha. Haya ni majira yako, haya ni majira. Shangilia kwa ajili ya Bwana, shangilia kwa ajili ya Bwana, shangilia kwa ajili ya Bwana. Kama wana uwezo wajioneshe basi, kama nyinyi mna nguvu jitokezeni basi kati ya nyinyi na sisi. Kwa nini mnaroga usiku? Sisi hawa tunaongea mchana, tunaongea kwa kipanga sauti, watu wanatusikia, watu wanasikia, watu wanasikia, ili kuambia kwamba Yesu tulionaye si wa kawaida, si wa kawaida, si wa kawaida, si wa kawaida. Naona Bwana anafinya sifuria, Bwana anafinya sifuria, Bwana anafinya sifuria, sifuria iliyoandaliwa Bwana anaifinya. Hawatakula nyama yako, hawatakula nyama yako, hawatakula nyama ya watoto wako, hawatakula nyama ya
Amen.
Sema mtakula.
Hamtakula.
Kama kwa nini mnaroga kwa usiku? Jitokezeni basi. Basi jitokezeni tuonane. Mtulani hivi tumeangaliana sasa. Bwana nyinyi waoga. Bwana nyinyi waoga. Bwana waoga. Mnahitaji giza kwa ajili ya kujisifia. Sisi tunahitaji giza kwa ajili ya kujisifia. Tunahitaji nuru kwa ajili ya kujisifia. Tunahitaji usiku kwa ajili ya kujisifia. Siku yote tunajisifia. Hatuna majira. Iwe usiku tunajisifia. Ndio maana tunakesha. Tunasema tunaharibu kazi ya kichawi. Ndio maana mchana wewe si wa kawaida. Wewe si wa kawaida.
Amen.
Hata kama kwenye familia mume wako watu walikuwa wanakufa kama panya, wewe sio panya, watoto wako sio panya, hata mume wako sio panya. Hautakufa kama panya, hautakufa kama panya, hautakufa kama panya, hautakufa kama panya. Naachilia moto wafuate kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hawezi ukafa kama panya. Wewe umekombolewa kwa damu ya thamani. Wewe umekombolewa kwa damu ya Yesu. Haujaokoka kwa ajili ya kufeli mbele ya wachawi. Haujaokoka kwa ajili ya kufeli mbele ya waganga. Haujaokoka kwa ajili ya kufeli mbele ya mizimu. Haujaokoka kwa ajili ya kufeli wewe. Wewe umeokoka kwa ajili ya kushinda. Natangaza kwa jina la Yesu, umoja wa kichawi katika ukoo wako ufilisike kuanzia jioni ya leo. Ukisimama juu ukisema amina mara mbili, itakuwa
Amina, amina, amina.
Shangilia kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Piga makofi yako kwa ajili ya Bwana. Hebu gonga na jirani yako, sema wamenichezea sana. Asema wamenichezea sana. Sema imekwisha.
Imekwisha.
Sema imekwisha.
Imekwisha.
Sema imekwisha.
Imekwisha.
Sema imekwisha.
Imekwisha.
Shangilia kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Keti, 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 keti. Keti. Hebu unawauliza. Eti mnamuua nani? Eti tumekusanyika tunataka tumuue John. Wewe ya midomo yenu. Eti mnamuua John. John mnamuua hivi. Mnamuua John hivi tu. Tunataka tumuue. Tunataka tumuue. Uniue. Hapa hakuna kufa hapa. Mungu aniite mzima, anipe huduma mzima, nife kabla ya wakati. Wengine wanaenda wapi? Kama ingekuwa hivi Yesu aliniitia nini? Nina kazi, bado nina kazi. Ninayo kazi kubwa. Nina kazi kubwa. Hata wewe una kazi kubwa.
Amen.
Hautakufa. Sema sifi.
Sifi.
Sema sifi.
Sifi.
Sikiliza wanavyofanya. Kwa nini wanaua roho ya watu? Angalia faida yao hiyo hapo. Biblia inasema wanawinda, wanakula roho za watu, hutoa kwa nguvu hazina zao. Wanapoua watu wanachukua utajiri. Kumbe mtu anayeondolewa kabla ya wakati, wanachukua baraka zake, wanachukua maendeleo yake, wanachukua magari yake rohoni. Ndio yale magari shetani wapaka watu, ni magari ya wale waliokufa kabla ya muda, ni nyumba ambayo watu wamekufa kabla ya muda. Angalia, shetani alikuwa na kitu chochote. Adam asingekufa, shetani asingepata utajiri. Sikiliza, Adam asingedanganya kula tunda, shetani asingetajirika. Kwa sababu alimwambia siku utakapokula utakufa. Maana ukifa unaacha vitu. Aliye hai ndo anachukua. Yesu wangu, Marekani tayari, angalia maprado yanakuja.
Amen.
Mzee Mwakisege, niko njiani mzee wangu. Mungu akubariki mahali ulipo.
Amen. Amen.
Hivi kuna mtu amenielewa?
Amen.
Adam asingekula tunda, shetani asingepata utajiri. Manake Adam asingekufa, shetani angeendelea kuwa maskini. Ni kwa sababu Adam amekula tunda akafa, ndipo yeye akachukua. Kwa hiyo maana yake kama sijafa, maana yake shetani aweza akachukua vitu kumpa mtu mwingine. Kwa hiyo kumbe wanayoendesha magari muda mwingine, kwa sababu kuna watu walikufa kabla ya muda. Yale magari na maisha yao ya baadaye wakawapa watu wengine. Alitatokea kwako.
Amen.
Alitatokea kwako.
Amen.
Havitatokea kwako.
Amen.
Oh, havitatokea kwako. Anasemaje? Angalia, hutoa kwa nguvu hazina za vitu vya zamani. Wanatoa kwa nini? Kwa nguvu. Wanatumia nguvu. Sasa mtu ameshakuwa mauti, anaweza kuchukua kila kitu, hana cha kufanya cha kusema. Angalia kinachoendelea. Baada ya hapo, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani ya maana yake wamefanya wajane wa mama, maana yake wameua wanani? Wameua wa angalieni katikati yetu, wamama ni wangapi na wababa ni wangapi? Wanayoomba sana wamama wa baba. Elewa, hazina wanayochukua ni akina nani? Maana shetani anapenda kuwafunga ili waibe. Hivi kuna mtu amenielewa sasa?
Amen.
Sio kama mtu amenielewa vizuri. Anasema wajane wanaongezeka. Wajane wanafanyaje? Wajane wanafanyaje? Baada ya kufanyaje? Kuwaiba vitu vyote, maana wanabaki hawana chochote. Binti yangu, hata kama mume wako hasta, unajua mume wako wa baadaye yupo, unajua hata yeye hafi, kwa sababu kama akifa hautaolewa. Kuna watu wamenyelewe vitu. Roho Mtakatifu, angalia, akifa hautaolewa kwa sababu Mungu amemwandaa kitu kwa ajili ya mtu. Kwa yule akifa maana yake hauwezi ukaoa. Ingawa unasema bado niko binti, lakini akifa kabla ya wakati, yule ambaye bado hata hajakusogelea anaweza kafa kabla, ukachelewa sana, usiolewe. Yesu akusaidie. Utaomba. Utafanyaje? Utaomba. Kinachonifurahisha ni kwamba wamependa kuongeza hesabu ya wanaume. Ndio maana wa baba na wanatolewa kabla nini ya wakati. Wanaliwa, wanachukua roho zao, wanawanyang'anya na hazina zao, hazina yao, utajiri wao, wanavichukua, wanawapa wengine. Nani bali wake? Hata kama ni mlevi, pambana naye hivi, si mlevi wake utaishi. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Usije kasema, jamani nimechoka haya. Sawa, hata kama umechoka ni kwa hasira, Choka kidogo kwa hasira, lakini baadaye fikiria. Choka kwa hasira, 2, 3, 4, 5, hata kwa wiki, samehe. Sababu kuna mtu anatamani uwe mjane, kuna watu wanataka uwe mjane. Sasa kwa sababu wa baba na wao hapa waelewe. Kama na mume wako anapenda mambo ya Mungu au anapenda kusomea mstari wa Biblia, ndio mume wangu umeona hii, wanaua sana wanaume, Yesu. Kwa upendo nilionao, sitaki ufe mapema, sitaki uondoke nini? Kwa sababu unapoondoka unaondoka na mali. Hivyo umenyelewa? Akifa mali yanaondoka. Utajiri. Biblia inasemaje? Hazina na vitu vya thamani. Hazina. Unajua wanaposema hazina, maana yake ni vitu vya akiba. Muda mwingine unajua akiba watu wengi muda mwingine wanakaa hawayatumii. Ni kama ule ambaye aliyo na kale ka, anaweza kawa na chupa yake, anaeka 100,000 yake, 2,000 yake mle ndani. Amesema hii ni hazina yangu. Siku fulani nitakuja kuitoa kwa ajili ya kununua kitu fulani. Wanaposema ya kwamba hazina imechukuliwa, manake ni vitu vilivyokuwa vimehifadhiwa. Vitu vilivyokuwa vimefanyaje? Vimehifadhiwa. Kwa vile vitu baada ya mwanaume kuondoka vinachukuliwa. Vinachukuliwa. Anasema kwa nguvu. Maana yake kuna watu watakaobaki kidogo, jamani, jamani, mwachie na hata huyu jamani hiki, jamani sijui nini na nini na nini, lakini vitu vya nguvu hakuna kufa hapo. Afi. Afi. Kama mume wako alikuwa ameshamuoa binti yangu ambayo hajaolewa, Yesu wa neema afanye neema. Kama Yesu alisababisha roho wa Elia aliyokuwa ameenda mbinguni akamrudisha ndani ya Yohana Mbatizaji, Na akaishi na hiyo roho, na yeye akabariki, akaendelea, akahubiri Injili. Yesu wa neema afanye hivyo ili uingie katika ndoa yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu wa neema afanye hivyo uingie katika ndoa yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Angalia sababu ya ambayo watu wanapotea. 26 hiyo hiyo Ezekiel 22:26. Anasema makuhani wake wameharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Ni wakati ibada inapoharibika, wakati ibada inakuwa ibada ya kawaida, ibada inakuwa ibada isiyokuwa inapendezwa na Mungu, shetani anapata nafasi. Wachawi wanapata nafasi ya kwanza kuwaiba watu, kuua watu. Kumbe mtu aliyosimama katika ibada ya kweli, shetani anamwogopa. Kwa hiyo ili shetani amue mtu, anamsogeza kwanza katika ibada ya uongo, ili kwamba akienda kwenye ibada ya uongo anakosa ulinzi, basi atamuua. Hivi hapo kuna mtu amenyelewa? Kwa hiyo maana yake ukiwa katika ibada ya kweli wanakuogopa, kwa sababu una ulinzi wa jeshi la mbingu juu yako, jeshi la Kristo juu yako. Kwa hiyo watakachokifanya ni kukusogeza taratibu, uende pembeni, na baada ya kwenda pembeni ndipo wanaweza wakakumaliza. Anasema makuhani wameharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Maana yake kukosekana kwa watu wanayofundisha injili ya kweli kunafanya ya kwamba shetani ambaye ni simba aingie na aibe, auwe vitu vya watu, akunywe, auwe, avunje, ateketeze maisha ya watu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa hiyo kumbe tatizo lingine si tu kwa sababu ya maombi yako tu, tatizo pia ni lazima kuwa na mtu ambaye anayekufundisha vitu sahihi, kwa sababu kwa vitu sahihi vitakuwa moja kwa moja ulinzi juu ya maisha yako. Sasa inahitaji kujua mali gani ulipo, pale ulipo panafanya ulinzi wako au panafanya uwawe. Kuna mtu mmoja amenyelewa? Anasema hawakufundisha kupambanua, manake kuweka tofauti. Makuhani hawakufanya kazi yao, hawakueleza watu namna tulipue mapepo. Kwa sababu neno tunayotoa pia lina nguvu, ni ulinzi pia. Ndivyo Biblia inavyosema. Hawajafundisha watu tofauti. Lazima kuambia pia watu Yesu ana nguvu. Yesu ana nini? Ana nguvu ya kushinda wachawi. Yesu ana nguvu ya kushinda nini? Uganga. Lazima watu wajue hivi vitu vyote. Angalia, anasema nao wamefumba macho yao wasiangalie sabato zangu, nami nimetia unajisi kati yao. Wamefunga macho, wamepotezea, wanavyosemaga kwa Kiswahili. Yaani mtu amepotezea sheria za Mungu, amepotezea kabisa, amejifanya kama haelewi kitu chochote. Wamefunga macho mahali ambapo uzinzi unafanyika, wanasema Mungu ni pendo, apenda watu. Jamani, uzinzi, mbona hata baba aongee? Ukianza kuongea mambo ya uzinzi, watu wanaanza kukimbia. Chaka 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 chaka. Utamfukuza ule mchungaji. Na ile makanisa inakwambia ukifundisha tena uzinzi utamfukuza mchungaji. Kesho yake umemhamisha. Kwa sababu gani? Wanaogopa. Lakini kuna wengine wanakuja wanafunga macho, hawataki kuongea hivyo. Watu wanalewa, wachungaji wanalewa, mzee kachukua, mzee wa kanisa kamchukua mke wa mtu, wanakwaya na mama wa mchungaji, sijui nani na nini, kanisa lote nzima ukiliangalia hiyo sio kanisa, hata baa yenyewe haipo hivyo, hata hiyo sio guest, sijui ile ni jehanamu inayoishi katika watu. Watu wamefunga macho, wamefunga macho yao, wamefunga, wamejifanya kama hawaelewi. Wanani? Makuhani. Kumbe watu wanapopotea, jukumu kubwa kwanza iko kwa viongozi.
Watu wake watakuwa imara. Kiongozi akiwa na nguvu, watu wake watakuwa na nguvu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kiongozi akiwa mwombaji, watu wote watakuwa waombaji. Kiongozi akiwa anauza nyanya, mafuta vya upako, ni jambo rahisi. Hata waumini wake watauza vya upako. Njoo twende huku, kuna ya upako. Wewe hiyo nyanya ukichukua, ukiweka kwenye msosi, mume wako anarudi siku hiyo hiyo. Unaona watoto wote wamekuwa wauza nyanya za upako, wauza asali ya upako, wauza tembele za upako. Upako wote umeisha. Upako wao wote umeisha. Sijui sasa hivi sijui watauza kitu gani. Wataanza kutuuzia sasa, sijui mvua za upako zitakuwepo. Watatuuzia mvua. Utaona tu siku moja kutatokea mvua za upako. Mvua inayonyesha hii tutaichukua, ukiichukua hiyo mvua itakuwa ni ya upako tayari. Vyote vile vitafanyika, ila katika uongo watu wengi wanaangamia. Katika uongo watu wengi wanaangamia. Katika uongo watu wengi wanaangamia. Ndio maana mwanangu, wewe unahitaji kuwa mkali. Unapomwona mtu anayokuletea vitu vya kawaida, anakuambia twende tukachukue chumvi, lazima uwe mkali. Uwe mkali na huyu mtu, uwe naye mkali, kwa sababu njia anayotaka kukuendesha ni njia wewe kwenda kupotea. Utaliwa, utaliwa, utaliwa. Na wapo katikati yetu wengine wanakuja, wanakuja unajifanya kama wamekuja kusali na sisi, nia yao ni kuangalia watu, wanamfuata kule. Nakwambia, yani pale ukishafika tu, ukisha kupita kwenye kisima cha Yakobo, kisima cha mama Msamaria, ukipita kwenye hivi visima vyote vya mama Msamaria, wewe nakwambia, na wewe unakuwa na neema ya mama Msamaria. Wa uongo, wezi, matapeli, wezi, wezi, wezi. Acheni wizi wenu, mgeukieni Bwana. Acheni utapeli wenu, turudi katika Biblia. Biblia imeandika afanyaye kazi madhabahuni atakula kwa madhabahu. Tunaona nguvu ya madhabahu katika mafundisho yayo. Ninakula kwa sababu gani? Nakula kwa neno ninayofundisha. Mungu anawabariki nyinyi. Mimi nina uhakika kwamba nyinyi ni matajiri. Ndio maana sina haja kuwauzia mafuta, kwa sababu najua Bwana atawatajirisha na mtanipa.
Amen.
Ukiona mtu anaiuza mafuta ana uhakika na huduma alionayo. Unapoona anauza maji ana uhakika na huduma alionayo. Mimi nina uhakika hata kama miaka miwili, hata kama miaka mitatu, mutatajirika nyinyi. Nyinyi ni matajiri. Nyinyi ni matajiri. Nyinyi ni matajiri. Nyinyi ni matajiri. Kwa hiyo na mimi na nyinyi tunaenda taratibu taratibu, kwa sababu najua kwa wewe nitapanda ndege, nitaenda Marekani, nitafanikiwa kwa wewe.
Amen.
Naendesha gari kwa sababu gani? Si kwa sababu Mungu aliwabariki nyinyi mmetoa hela. Sasa unataka nini sasa? Kama anaweza kunipa hata hii ndogo, anaweza kunipa matrilioni ya fedha. Ndio maana naomba baraka juu yenu. Naomba baraka juu yenu. Bwana awajaze. Bwana awajaze. Bwana awajaze. Bwana awajaze. Bwana awajaze. Bwana awajaze. Bwana awajaze na hazina zake zote. Bwana awajaze na fedha na dhahabu na mali. Bwana awatajirishe katika jina la Yesu.
Amen.
Sina hofu. Nina uhakika, sina hofu. Sina hofu, nina uhakika na nyinyi. Nani anajua wanangu wanayolewa siku moja kutakuwa mmoja atakuja kwa mbunge? Nani alijua kama kabisa Rais Magufuli angekuwa Magufuli, angekuwa rais? Yeye mwenyewe anasema sikujua, na ng'ombe ya babangu niliyokuwa nasukuma mimi, msukuma wa watu, sikujua kama mimi naweza nikawa rais. Nani anajua? Wanayokimbiza dunia, acha waikimbize. Sisi tunaenda taratibu tu, ila tunaenda kwa spidi kubwa katika ulimwengu wa roho. Wewe wakati baraka za Mungu zinatiririka ndani yako, uchumi wa fedha unafunguka. Hautakuwa na tamaa ya pombe, hautakuwa na tamaa ya kwenda klabu, hautakuwa na tamaa ya kwenda kwa wanawake wengine, hautakuwa na tamaa ya kufanya kujionyesha. Tamaa yako itakuwa kwa Bwana. Utatamani kujenga, utatamani kusupport twende redioni, utatamani kusupport, useme ninatamani kununua tu makamera makubwa hapa. Ndicho ambacho ndio maana Bwana anakuandaa wewe, ndio maana Bwana anakuandaa wewe. Sina haraka.
Amen.
Apostle, kwa nini hauzi mafuta na maji? Kwa sababu ninaamini ya kwamba wanangu ni matajiri, sina haja ya kuwatapeli.
Amen.
Nikutapeli kwa sababu gani? Wewe ni mwanangu, naamini muda wote, wakati wote.
Si umesomesha watoto katikati, kuna watu wamesomesha watoto wao sasa hivi wanafanya kazi. Si ulivumilia mwalimu Magoti, si ulivumilia ulipompeleka Lina shule, si ulivumilia? Ukavumilia, akamaliza primary, akaingia sekondari, akaenda chuo, akamaliza, akawa mwalimu, akaajiriwa. Si unakula matunda? Si ulivumilia? Sasa mimi nikataeje kuvumilia? Na mimi navumilia, navumilia, nawaangalia, nawaombea, navumilia, naangalia, navumilia, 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 kwa sababu najua ndani yenu kuna vitu vikubwa.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Sasa hata wewe hapana kujidharau.
Amen.
Usiseme baba anione, mimi nakuona na kuheshimu sana.
Amen.
Wewe ni tajiri katika huduma hii.
Amen.
Unasema hivi tajiri anaweza kujifunga hii kitambaa? Ndio, matajiri wengi wanajifunga hivyo hivyo. Ili kwamba siku itakapofika ataanza kutoa ushuhuda wake. Mungu alinitoa hapa akanifikisha hapa. Mungu alinichukua pale akanifikisha pale. Mungu alinifanyia hiki, nilikuwa kana kula na mimi hivi, Yesu akanifikisha hapa. Pokea neema ya Kristo ya kufanikiwa.
Amen.
Pokea neema ya Kristo ya kufanikiwa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Jambo la mwisho, kwa nini napenda kufundisha sana utakatifu na kusukuma watu kuomba zaidi? Kwa sababu najua kuwafundisha hivyo hakuna wachawi watakayowachezea. Kwa nini napenda uombe sana zaidi? Kwa sababu najua kwa maombi yako Mungu anakufanya uwe moto mkali usioweza kushikika kwenye mikono ya watu.
Amen.
Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Acha nikutolee ushuhuda kadogo hapa, nilikatoa mchana, tulikuwa na Bwana Moses hapa. Nikamwambia, unajua niliponunua hiyo gari, naona gari ina shida. Mbona tingiza? Nikaanza kujiuliza Mungu, hii gari mbona ina shida? Mbona ina shida? Nikaingia kwenye maombi. Nilipoingia kwenye maombi, nikaomba, nikaomba, sikuona kitu chochote. Lakini tumekaa tu na Mesha, gari iko pale kwa fundi. Nimesimama tu, Mesha kakaja, akafungua tu mlango, akaingia ndani. Akaikaa. Akainua tu macho, akashika. Nikamwambia kuna kitu gani? Akasema subiri. Akaingiza mkono. Unajua unapokaa kwenye hiyo siti ya dereva ile hapa, hii ya hapa ya abiria, sijui ni abiria sijui. Ya pale mbele hapo. Sasa pale juu unaona hapo kuna kakioo fulani hivyo. Kuna kama kidude fulani hapo na kakioo hapo. Kumbe kale kakioo hakapo. Mesha katoa ilizi. Manake mwenye gari niliyonunua kuna vitu aliweka, katoa ilizi. Imefunga kufunga nyekundu nyekundu. Watu wote pale, vijana wote wa gereji, oh, mchungaji wewe kweli Mwenyezi Mungu wako ni mkubwa. Mwenyezi Mungu wako ni mkubwa. Ilizi hizi ungepata ajali. Wenyewe kazi kuongea. Basi ndio maana gari lako lilikuwa na shida. Mimi sikuanza kuongea, wenyewe wanaongea. Mesha kakaitoa, akanionyesha, baba umeona? Nikamwambia I say, sikujua. Nikaanza kukumbuka, niliombea gari. Nikaanza kumwambia Mungu, kwa nini gari inanisumbua? Mbona sielewi? Mbona sielewi? Kumbe kulikuwa kitu kimejificha ndani. Kulikuwa kitu kimejificha ndani. Mesha akasema, ni kweli. Nilipoweka hapo nilijisikia tu ndani. Shika pale. Ingiza mkono na utoe. Mwenye mtu mmoja anasema amen. Akaondoa. Unaona nguvu ya maombi. Nguvu ya nini? Ya maombi. Ukipata wasiwasi kwa kile ulicho nacho, Mungu kwa nini hiki kinatokea? Baba, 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 Mungu atafungua. Ndio maana nakuhitaji sana, nakufundisha sana ujue kuomba, kwa sababu kwenye maombi ndiko kuna mafanikio yako, kwenye maombi ndiko kuna kuinuka kwako, kwenye maombi ndiko kuna heshima yako, kwenye maombi ndiko kuna kupanda kwako.
Amen. Amen.
Mtu mmoja asema amen.
Amen.
Ndio wiki mbili tunaanza yale maombi, nikapata yule jamaa kuniuzia injini mpya. Manake Mungu alijua. Nisingeomba ningeendelea kutoa tu hela. Kwa hiyo ningebaki chuma ulete. Mchungaji kafanika chuma ulete kwa mtu. Gari nimenunuliwa kwa Mwarabu wa Zanzibar. Mchungaji kafanika chuma ulete. Wewe unatoaga tu. Tengeneza gari. Hiki kimevunjika. Hiki kimekatika. Wewe unatoaga gari. Wewe unajua wanatengeneza gari. Kumbe kuna mtu mmoja anapokeaga tu. Kuna mtu mmoja anapokeaga tu. Maombi yana shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Simama sasa tuombe. Haijalishi ilikuwa imefunga wapi, iachiliwe jioni ya leo. Roho ni maisha yako, afya yako. Kwanza tutaomba, tunakataa mauti. Kataa mauti.
Sifuria ya bibi iliyoandaliwa kula tu majivu, hiyo sifuria. Sitakufa kabla ya muda wangu, sitakufa kabla ya wakati wangu, sitapoteza. Kama wewe ni mama kwanza unaombea pia watoto wako, una watoto wa kiume unawaombea, una mume wako unamwombea. Jana kwanza taombea kwanza upande huu, una watoto wa kiume unaombea kwanza, unaolewa unaomba kwanza. Binti yangu, hata kama hujaolewa na wewe unaomba tu, nimekwambia hilo, omba mume wangu hafi. Kwa kuna vijana watano wamepata ajali, wajuaje ule mmoja katikati alikuwa hakuja kukuoa? Tukaona tu jamani jamani pole. Kumbe umesema pole wa kwako dai. Nasikia tu oh, unaota unamuona, naota najiona ninamfunga ndoa lakini mwanaume yuko kwenye jeneza. Lakini umeshafunga ndoa? Hapana. Omba ya maombi. Kwanza tunaombea baba, mtoto wa kiume, vijana, mtoto wa kiume una nini? Kwanza tunawaombea hawatakufa kabla ya wakati. Hiyo ni jambo la kwanza. Amen.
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 Umeolewa, hivyo kwanza tunaomba kwanza, hautabaki mjane. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Mungu wa neema, asante kwa neno lako, kwa sababu nimejua kazi ya shetani ni kufilisi watu kwa njia ya uchawi, kwa njia ya uchawi.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Mungu wa neema, asante kwa neno lako, kwa sababu nimejua kazi ya shetani ni kufilisi watu kwa njia ya uchawi, kwa njia ya uchawi.
Katika Malaki, Biblia yangu inasema, Biblia yangu inasema matunda ya mti hayatapuputika kabla ya wakati.
Katika Malaki, Biblia yangu inasema, Biblia yangu inasema matundu ya mti haitapuputika kabla ya wakati.
Kwa jina la Yesu, sitakufa kabla ya wakati wangu, sitakufa, sitakufa kabla ya wakati wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sitakufa, sitakufa, sitazika, sitazika watoto wangu, vijana wangu, mume wangu, sitakufa katika damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, sitokufa kabla ya wakati wangu, sitokufa, sitakufa kabla ya wakati wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sitakufa, sitakufa, sitazika, sitazika watoto wangu, vijana wangu, mke wangu, sitakufa katika damu ya Yesu.
Hebu anze kuomba sasa. Omba kwa jina la Yesu. Ripa pa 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 pa. Ekandarabakapa. Rikandurubusaka. Zima hiyo mic. Rima sakato yaba. Ema pa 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 pa. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa damu ya Yesu. Sema sitakufa. Sema sitakufa. Mume wako hatakufa. Haijalishi na kusumbua. Haijalishi na kusumbua. Lakini sema kabisa, kataa mauti juu yake. Biblia inasema ya kwamba atakapokufa watu watachukua zina, watachukua zina ya vitu vyako vya thamani kwa nguvu. Katika damu ya Yesu, watoto wako hawatakufa, kaka yako atakufa. Omba kwa jina la Yesu, baba yako atakufa. Rika ndurubo sakapa. Omba kwanza kwa damu ya mwana kondoo. Mungu amekupa wale vijana, wale watoto wa kiume, omba kwa ajili yao. Rima sakato ya baba, mume wako atakufa. Rika ndurubo sakapa. Ekandaraba sakapa. Hata kama ni mkwe wako unamwombea pia kabisa, kwa sababu ameoa kwako, maana yake ni mtoto wako, unaomba pia kwa ajili yake. Rima sakato ya baba. Ekandurubo sakapa. Kwa maombi yako kuna uwezekano kabisa mtu mwingine akapona. Omba kwa damu ya mwana kondoo. Rima sakato ya baba. Eka papa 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 papa. Yandarabakapa, rikandurubusakapa. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya mwana kondoo, omba kwa damu ya mwana kondoo, omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana. Shujaa wa Bwana, rima sakato ya baba, reka baba baba baba, rima sakato ya baba, ikandaraba sakapa, ekandaraba sakapa, rima sakato ya baba, katika damu ya Yesu, sitakufa kwa jina la Yesu, sitamwacha mke wangu mjane katika damu ya mwana kondoo, rikandurubu sakapa, rikandurubu sakapa. Yosafati John Lumbai hatakufa kabla ya wakati wake katika damu ya mwana kondoo, wala zina yake haitachukuliwa katika damu ya mwana kondoo, rikandurubu sakapa, ikandurubu sakapa. Sitamwacha Eunice kuwa mjane kwa jina la Yesu, sitakufa kabla ya wakati wangu katika damu ya mwana kondoo. Rima sakato ya baba, omba katika damu ya mwana kondoo, omba katika damu ya mwana kondoo. Mume wako atakufa kabla ya wakati, haijalishi ana kazi, lakini ni wa thamani kwako, nakwambia, kwa sababu kila kitu kinakuja, kila kitu kinakuja. Omba kwa damu ya Yesu. Unawataja watoto wako, unataja vijana wako, taja katika jina la Yesu. Ramasaka papa, ekandarabasaka papa, remasakato ya papa, rikandurubusaka papa, ekandurubusa papa, ekandarabasaka papa. Eka hiyo kamera iangalie na wewe uombe. Rikandurubusekete, rimasakato ya baba, ekandarabasaka papa. Huu ni wakati wa kuomba. Omba katika jina la Yesu. Sema sitakufa, sitakufa. Kijana unaomba, unasema sitakufa, sitakufa kabla ya wakati wangu, sitakufa kabla ya wakati wangu, sitakufa kabla ya wakati wangu. Watoto wangu hawatakufa, watoto wangu Kufa. Hata we binti yangu unasema mume wangu hata kama sijaolewa, mume wangu atakufa kabla ya wakati wake, wala watoto wa kiume hawatakufa waliomlipa Bwana katika damu ya mwana kondoo. Hawatachukua hazina zao, hawatachukua hazina zao, hawatachukua hazina zao, hawatachukua hazina yao, hawatachukua hazina yao. Eka mandara makapa, hawatachukua hazina yao. Eka mandara makapa, hawatachukua hazina yao. Piga makofi yako, omba ramasakato ya mama eka ndarabasaka papa, unawataja na kwa majina rima sakato ya baba, taja katika jina la Yesu. Ekandarabasakapa. Mungu amekupa mtoto mmoja tu, ni mtoto wa kiume kabisa, yawezekana kabisa. Omba katika damu ya mwana kondoo, omba kwa ajili yake. Rema sakato ya baba hii mama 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 ekandarabasakapa, omba kwa ajili ya baba yako. Ekamanda kijana, omba kwa ajili ya baba yako. Wewe binti, omba ili babako asiondoke kabla ya wakati wake. Omba katika damu ya Yesu. Kataa mauti, kataa mauti, sema ninakataa mauti, sema ninakataa mauti, sema ninafuta mauti, sema ninafuta mauti, sema ninafuta mauti, sema ninafuta mauti, ninafuta mauti juu ya maisha yangu. Ninafuta mauti juu ya maisha ya wote ambao waliolewa Bwana katika huduma hii. Ekandarabasakapa, mababa wote Bwana, ekandarabasakapa, mama yote ambaye ameolewa Bwana katika huduma hii, ninafuta mauti juu ya mume zao, juu ya wame zao, nafuta mauti, nafuta mauti, nafuta mauti. Hawatakufa kabla ya wakati, hawatabaki wajane, hawatabaki wajane, hawatabaki wajane, hawatabaki wajane. Ninatengua mauti, tengua, tengua sasa, ninatengua, tengua, ninatengua, tengua, tengua, tengua sasa, tengua, tengua sasa, tengua, tengua sasa, tengua, tengua sasa juu ya mume wako, tengua, tengua sasa, tengua, tenguka sasa, tengua, tengua sasa. Walipanga wifi, wifi alipanga, wifi yako alipanga, wifi yako ndo alipanga, shangazi ndo alipanga, mjomba ndo alipanga, haijalishi ni nani. Tengua, tengua sasa, tengua, tengua sasa, tengua, tengua sasa. Yawezekani baba yako, tengua, tengua sasa, tengua, tengua sasa, tengua, tengua sasa. Ninatengua, tengua, ninatengua, tengua, ninatengua, tengua, tengua, tengua sasa. Rama baba baba baba, ekandara baba baba baba, ekandara baba baba, ekandurubu saka baba. Yoyote ambaye mume wake alikuwa ameandaliwa mauti, ninatengua kwa jina la Yesu. Wewe uliokuwa umeandaliwa mauti, ninatengua, tengua, ninatengua, tengua, ninatengua, tengua, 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 ninatengua, tengua, ninavunja sasa rikamdurubu saka kile chungu chochote, chungu kilicho kimeandaliwa, sifuria ya kichawi, ekamdurubu saka. Ndipo Bwana akasema katika kitabu cha Ezekieli 11 ni mstari wa 11 ya kwamba mji huo hautakuwa sifuria. Ninatangaza hivi rima sakato ya baba, mji hautakuwa sifuria. Rama sakato ya baba, mji hautakuwa sifuria. Ninavunja kila sifuria iliyoandaliwa kwa ajili ya mume zao, iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili ya mume wake. Rikamdurubu sakapa, mume wa kila mmoja. Rama baba baba, sifuria ya kichawi, sifuria ya kichawi, sifuria ya kichawi, sifuria ya kiganga, ninaifinya finya, ninaipasua pasua. Yandarabasakapa, rikandurubusakapa, ekandarabasakapa, ekandurubusakapa, ikandurubusakapa. Waze kuchombea sasa, omba, kataa sasa, ikandurubusakapa, sema sitakufa kabla ya wakati wangu, sitakufa. Omba sasa mwenyewe, rimasakato ya baba, jiombee sasa. Unaomba, unachanga wote, hata na watoto wako, unasema sitakufa kabla ya wakati wangu, nasema sitakufa kabla ya wakati wangu, nasema sitakufa kabla ya wakati wangu. Ninakataa watoto wangu katika jina la Yesu. Rikamdurubusakapa, kufa kabla ya wakati. Ramasakato ya baba. Ndipo wakamupata Yesu, wakamshika Yesu, wakaenda naye Bwana mpaka kwenye ukingo ule, wakataka kumtupa. Biblia yangu inasema akapita katikati yao, kwa sababu muda wake ulikuwa bado, muda wa kifo ulikuwa bado. Nami natangaza kwa jina la Yesu, muda bado. Rikamdurubusakapa katika maisha ya Iskambia, hasa kufa kabla ya wakati wake, katika damu ya Yesu Kristo. Yoshafati Joni Dumbai, ninakataa kwa jina la Yesu, hakuna mauti kwenye nyumba yangu wala mke wangu kipenzi hasa kufa kabla wakati wake. Ramasakato ya baba, ninakataa mauti, ninafuta mauti, ninafuta mauti, ninafuta mauti. Sina nyumba ya msiba, sina nyumba ya msiba, sina nyumba ya kuweka jeneza, sina nyumba ya msiba, sina fedha ya msiba, sina fedha ya msiba. Nakataa, nakataa, nakataa. Hivi kuna mtu anakataa? Hivi kuna mtu anakataa? Hebu kataa, kataa, kataa. Sema sitakufa kabla ya wakati wangu. Rema sakato ya baba, sitakufa kabla ya wakati. Mama, mama, mama.
Yandarabasakapa rikandurubusekete rabababababa rikatoyabasakapa. Katika Mhubiri 7 mstari wa 17 Biblia yangu inasema rekandurubusakapapa, acha uovu, rikandurubusakatoya baba rekandarabasakapapa, naye mpumbavu ufa kabla ya wakati wake, naye mpumbavu ufa kabla ya wakati wake. Katika damu ya Yesu mimi sio mpumbavu, kwa sababu imeandikwa ramasakato ya baba, chanzo cha hekima ni kumcha Bwana. Katika damu ya Yesu nimemcha Bwana, sijaokoka kwa ajili ya kufa kabla ya wakati wangu. Wachawi wataniangusha, wachawi wataniangusha, mizimu haitaniangusha. Kandarabasakapa, haijalishi ni baba mzazi, haijalishi ni mama mzazi, haijalishi ni shangazi, haijalishi mama mdogo, sema sitaanguka. Rima sakatusha rikandarabababa ekandurubusekete rababababa ekandurubusakapa. Walikuandalia mauti. Ninaona kamba iliyokuwa imeweka watu shingoni. Kuna watu walikuwa wameweka kamba shingoni tayari. Kuna watu waliweka kamba shingoni. Uweni makini sasa, watenda kazi uweni makini. Kuna watu waliweka kamba shingoni hapo ninapoongea. Rikandurubusekete ramasakatu ya baba. Kuna mtu ameweka kamba shingoni kwake, wameweka kamba shingoni, wameweka kaji shingoni. Ninaona shingo yake, ninaona shingo yake. Alikuwa anawaza kabisa, akasema ni bora nijue, ni bora nijue. Walimsogezea hiyo kamba. Ninaona moto unawaka sasa, ule moto unawaka sasa upande wangu wa kushoto. Ramasakatu ya baba ekandurubusekete rimasakatu ya baba, kwenye hiyo nguzo moto unawaka sasa. Ekandarabasakapa, inaagiza moto sasa ya mama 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 mama, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo. Ninaona kamba inakatika, ninaona kamba inakatika, iliyowekwa na mama mdogo, iliyowekwa na mama mdogo. Ninaona kamba inakatika, ninaona kamba inakatika. Nimesema karibu na nguzo, hana mchanyelewa. Rikandurubu seketo, ninaona kamba waliandaa ripa pa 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 ya masakato ya baba ekandarabasakata rapa pa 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 ekandurubu sakapa. Watoto wote waende pembeni, rikandarabasakapa, watoto wote waende pembeni, ramasakato ya baba ekandurubu sekete. Ushikane vizuri mjamzito, rimasakato ya baba ikandurubusakata. Ninaona kambi inakatika, ninaona kambi inakatika, ninaona kambi inakatika, ninaona kambi inakatika. Piga makofi yako, omba tena, weka ndurubusaka baba, sema sitakufa, sema sitakufa, sema sitakufa, sema sitakufa, sema sitakufa. Hivi kuna mtu anaomba, sema sitakufa, omba, sema sifi. Mauti hayatatondoa, mauti hayatatondoa, mauti hayataniondoa, wala mauti hayatakondoa. Ninaona moto unawaka tena, ninaona moto unawaka rekato ya baba, bado katika jina la Yesu. Ninaona moto unawaka tena. Walikuwa wameshakula mwili wako, walikuwa wameshakula kabisa. Ninaona moto unawaka, ninaona moto unawaka, ninaona moto unawaka, naona moto unawaka. Wewe unasubiri kitu gani? Ninaona moto unawaka katika mwili wa mtu, ninaona moto unawaka katika mwili wa mtu. Hautakufa kabla ya wakati wako, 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 hautakufa kabla ya wakati wako. Nasema ufi kabla ya wakati wako, hautakufa kabla ya wakati wako. Rabababababa ekamdorobosaka baba, ulikuwa unaota kabisa, wanafinya shingo yako, wanakufinya kwenye shingo, wanakufinya kwenye shingo. Ninaona mkono wa giza unaondolewa kwenye shingo ya mtu, ninaona mkono wa giza unaondolewa kwenye shingo ya mtu. Ninasema mkono wa giza ninaona unaondolewa sasa kwenye shingo ya mtu, kwenye shingo ya mtu. Walikuwa wanakufinya kwenye shingo, ninaona unaondolewa, naona mkono huu unaondolewa, mkono wa kijana huu unaondolewa, ninaona unaondolewa sasa. Rapapapapapa ekamdarabasaka papa, mkono wa kichawi unaondolewa, mkono wa kichawi unaondolewa. Omba katika jina la Yesu. Walikuwa wanakufinya, walikuwa wanakufinya kwenye shingo, wanakufinya kabisa, jini mahaba, jini makata hiyo waliokuwa wametuma, majini makata, majini makata, majini makata, ninayaita sasa ndani ya mtu, yaanze kuitika sasa, yaitike, yachie, yaitike, yachie. Wewe uliotumwa na upanga wako, wewe jini makata, wewe jini makata, wewe jini makata, achia, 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 achia. Hautamua kwa jina la Yesu, hautamua kwa jina la Yesu, hautamua kwa jina la Yesu. Nasema hautamua, nasema hautamua. Omba kwa jina la Yesu, nasema hautamua. Ninaona moto waanze kuwaka kuanzia unyayo mpaka utosini, moto waanze kuwaka kwenye nyayo za watu, watu waanze kuwaka kwenye nyayo za watu, kwenye nyayo za watu, kwenye nyayo za watu, nyayo ya watu wake moto. Watu wote ambao walikuwa wamefunguliwa mauti, walikuwa kwenye jeneza, unajiota kwenye makaburi, ninakutoa kwenye makaburi. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye yale makaburi, toka kwenye yale makaburi, toka kwenye yale makaburi, toka kwenye yale makaburi.
Toka kwenye yale makaburi, toka kwenye yale makaburi, toka kwenye yale makaburi, walikuwa kwenye makaburi. Toka, toka, toka. Nimesema toka, toka kwenye yale makaburi, toka, chukua leta katika jina la wewe, endelea kuomba, toka kwenye yale makaburi. Rabababababa, rabababababa. Ninaona watu wanatolewa, wanatolewa kwenye makaburi, wanatolewa kwenye makaburi, wanatolewa kwenye makaburi, wanatolewa kwenye makaburi, watu wanatolewa, wanatolewa kwenye makaribu, wanatolewa kwenye makaburi, kaburi za Tonga, kaburi za familia, kaburi za ukoo, kaburi za ukoo, kaburi za ukoo, kaburi za Mbeya, kaburi za Dodoma, watu wanatolewa, watu wanatolewa, watu wanatolewa, watu wanatolewa. Toka, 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 toka kwenye hiyo kaburi, toka kwenye makaburi, kwenye makaburi za ukoo. Ninaona watu wanatoka, watu kutoka tena, toka, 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 toka. Ninakuita njoo, ninakuita njoo, toka kwa jina la Yesu. Ninaita njoo. Hii mama mama mama, rekato ya baba, hawatakaa salama. Toka kwenye makaburi. Napasua jeneza, ninapasua jeneza, walikuweka kwenye chupa, ninapasua jeneza, walikuweka kwenye chupa, moto unawaka tena, walikuweka kwenye chupa. Ninakuita njoo, ninaita njoo, wanakuita njoo, walikuwa kwenye jeneza, walikuwa kwenye Nafuta chupa, ninafuta chupa, ninafuta chupa, naifuta chupa, naifuta chupa, naifuta chupa, nasema nafuta chupa, ninafuta chupa, ninaifuta chupa, ninaifuta chupa, nafuta chupa, ninafuta chupa, toka, toka kwenye chupa hiyo, toka kwenye chupa hiyo, nacho kwenye kibuyu, kwenye kibuyu wakakuzika, walikwenda kwenye kibuyu, wakazika maisha yako. Toka sasa, toka sasa nakuita, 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 toka wewe, unasubiri kitu gani? Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwenye makaburi zao, toka kwenye makaburi zao, toka kwenye makaburi zao, toka kwenye makaburi zao, toka, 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 makaburi ya Tabora, makaburi ya Tabora, toka kwa jina la Yesu, makaburi ya Tabora, toka kwa jina la Yesu, toka huko sasa, toka huko sasa, mahali ulipozikwa, toka, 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 ninakuita, toka, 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 ninakuita wewe, nakuita njoo, rika ngorobo kama ninapasua pasua, walikuwa nakufinya, wanakufunga kwenye shingo, unaota unakimbizwa, unaota unakimbizwa, wanapiga wakaupiga, unaota unapigwa, unaota umefungwa kwenye kamba wewe, katika jina la Yesu ninaita sasa, yule anafunguliwa tena pale nyuma, rika ngorobo sakaba, shika leta mbele, rika ngorobo sakaba, weka mdaraba sakaba, omba kwa jina la Yesu. Ramasakatoyama, nilikwambia kwamba hao ni uwezo wa Bwana, bila maji bila mafuta Yesu anatenda kazi yake. Uwezo wa maombi huo, omba kwa jina la Yesu. Wewe uliofunga makamba, unaota unashikwa, umeota unafungwa, umeota umefungwa, unaota umefungwa, wewe umeota umefungwa. Rika ndara makapa. Samuel, chukua ile kamera, baraka uanze kuomba. Rika ngorobo sekete ramasakatoya baba, weka ndara njombe watu wako ramasakatoya baba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rika ngorobo sekete rababababa ria mama mama mama. Bado, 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 omba kwa jina la Yesu. Rika ndorobo sakapa, oka ndara masakapa, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo, ninatikisa tikisa, ninatikisa tikisa, ninatikisa tikisa, natikisa makaburi, natikisa makaburi, natikisa makaburi, makaburi za ukoo, ninatikisa makaburi, makaburi za ukoo, makaburi za ukoo, makaburi za ukoo, mahali ulipozika, mahali ulipozika, huyo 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 huyo, makaburi za ukoo, mahali ulipozika, huyo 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 huyo, rika ndara makapa, makaburi za ukoo, endelea kuomba, wewe piga makofi yako. Rika toto ya baba, makaburi za ukoo, makaburi za ukoo, makaburi za ukoo, omba kwa jina la Yesu. Lazima achia maisha yako, achia maisha yako, makaburi za ukoo, makaburi za ukoo, nasema makaburi za ukoo, bado kwa jina la Yesu, bado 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 bado, omba kwa jina la Yesu. Ninatikisa tikisa, ninatikisa tikisa, ninatikisa tikisa, ninatikisa tikisa, natikisa natikisa, ninatikisa tikisa, rebebebebe, rabababababa, rababababa, ninatikisa tikisa, okandara basaka, ripa sakabra, wewe njoo rika ndorobosaka, imandarabasaka, okandarabasaka, okandorobosekete, omba kwa jina la Yesu. Tikisa tikisa sasa, ninatikisa makaburi, ninatikisa makaburi, nasema nayatikisa, nasema nayatikisa, hautakufa, hautakufa.
Wewe mchawi wewe, wewe mchawi wewe, wewe mchawi wewe, unatumaliza Juma Athumani, unatumaliza makaburi yale. Wewe baba, utaji wako Juma Athumani, unatumaliza Juma Athumani, unatumaliza. Wewe mchawi.
Hivi. Usikatishe mapema, usikatishe mapema, omba. Umechoka? Mbona bado, mbona bado, mbona bado? Omba, omba katika jina la Yesu. Omba katika damu ya mwana kondoo. Ra pa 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 pa. Reka pa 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 pa. Reka pa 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 pa. Reka pa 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 pa. Wote ambao Bwana katika ndoto zao, wote ambao Bwana katika ndoto zao wanaota watu wanawachoma visu, wanaota watu wanawachoma mavisu, watu wanawafuata na mapanga, watu wanawafuata na manundu. Ninasema kwa jina la Yesu, kuanzia jioni ya leo hadi sasa hivi, hadi sasa hivi, basi kufunguka sasa. Roho ya mauti inakufuatilia, unaota kabisa, unamwagika damu, umekatika kidonda kwenye mkono, kwenye mguu, wanafuata uhai wako. Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba jioni ya leo alimoto uanze kuwaka. Omba kwa jina la Yesu. Rika ndorobo sakapa, ninajitoa, sema ninajitoa, sema ninajitoa katika gereza zao, sema ninajitoa. Alichupa pasuka, gereza pasuka, chupa ianze kupasuka, chupa ianze kupasuka, vibuyu vipasuke, rika chochochocho. Jioni ya leo kwenye msalaba, mahali walipoandika jina langu, mahali walipoandika jina langu, kwenye kaburi lao, mahali walipoandika jina langu, jioni ya leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninachukua damu ya Yesu, ninafuta. Sema ninafuta, sema nafuta, sema nafuta, nafuta jina langu, nafuta jina langu, nafuta jina langu, nafuta jina langu kwenye msalaba wao, kwenye hiyo misalaba, kwenye misalaba, kwenye misalaba. Sema nafuta, sema nafuta, sema nafuta, sema nafuta, sema nafuta, sema nafuta, futa, sema nafuta, sema ninafuta, sema nafuta, sema nafuta, sema nafuta, sema nafuta. Sipo tena huko, sitambuliki tena, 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 sitambuliki tena kwenye madhabahu haya, sitambuliki tena kwa jina la Yesu, sitambuliki tena. Sema sitambuliki tena, sitambuliki tena. Na simba yako najua inafungwa leo. Shika. Sema sitambuliki tena. Sema sitambuliki tena. Hivyo haujasema vizuri. Sema sitambuliki tena. Sema jina langu halitambuliki tena katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kichawi, katika ulimwengu wa kiganga. Sitambuliki tena. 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 Sitambuliki tena kwenye makaburi zao. Sitalisha tena nyama zao. Sitalisha tena nyama zao. Sema jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo ninawasha tumbo langu moto, laanze kuwaka moto. Chochote nilicholishwa, chochote nilicholishwa, nyama za watu kwa njia ya ndoto niliyokuwa nimelishwa, ianze kuwaka moto, ianze kuwaka moto. Sema iwake moto, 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 sema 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 moto, kwa jina la Yesu. Hautatambulika tena katika ulimwengu huu. Moja, mbili, tatu.
Mtu huyu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alizaliwa kimuujiza. Haleluya.
Achilia umeme
Huyu mtu Yesu ni nani?
utembee
Haleluya.
mishipa,
Yeye ni Bwana wa mabwana.
umeme wa uponyaji mishipa ya damu,
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
mishipa ya damu, ganzi ya mwili ianze kupotea, potee, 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 kuanzia utosini mpaka unyayo.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Naachilia umeme, umeme wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, utembee, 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 utembee kwenye damu, kwenye nafsi yake, kwa mfumo wa mzunguko wa damu yake.
Alléluia. Il est le Tout-Puissant. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Na ninatamka moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Ninakuvua walichokuwa wamekufisha kuanzia sasa, jina la Yesu.
Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Dieu fort. Alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia. Nani moko kokokani nayo? Haleluya, hale. Mosusu te kaka yo papa. Haleluya. Nikaacha vyote ili kukufata Yesu. Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya. Chamakanda Nzambi moyi mlenga shada ya kwamba kubantu eyo jikumbi jani ja kujibu kila munya Nzambi nsendwa mutu.
Shika sadaka, shika sadaka kwenye ibada. Wiki ijayo Ijumaa, majira kama haya, muda kama huu, tutakuwa kwenye maandalizi ya mkesha mkubwa ambao tutakuwa nao, mkesha mkubwa Ijumaa ijayo kuanzia saa 4 mpaka pale Roho Mtakatifu atasema tusimamishe.
Hey. Hale, hale, haleluya, haleluya. Nikiwa kwenye gari sina woga. Hale, hale, haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
Kesha mkubwa,
Haleluya.
wewe, watoto wako, familia, njoo.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda.
Kesha mkubwa ambao tutaomba
Hale, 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 haleluya, haleluya.
kadri Roho Mtakatifu atakavyo tusaidia kutangaza, kutabiri, tutatabiri, tutatangaza, kila kitu tutafanya kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa ameturuhusu.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa kuanzia saa ngapi?
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
Saa 4 ya usiku mpaka majogoo. Yesu anasema amen.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona.
Ni mkesha wa kwanza ndani ya mwaka huu wa kanisa nzima.
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo?
Mkesha wa kwanza kabisa ndani ya mwaka huu kwa ajili ya kanisa nzima.
Nani kama Yesu? Hale, hale, haleluya.
Mkesha wa kwanza. Kwa hiyo mkesha sio wa kukosa.
Huyu mtu ni wa pekee sana.
Najua utakuwa wa kwanza, wa pili, najua utakuwa tarehe 31.
Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Kwa hiyo usikose mkesha huu, special kabisa kwa ajili ya maisha yako. Amen. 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 Familia yako, Njoo nalo kwa ajili ya maombi makubwa tutakayoyafanya Ijumaa.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haieji, haitakuwa hiyo changamoto.
Mungu akubariki sana.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Mwambie jirani yako, mlete jirani yako, leta, leta, walete. Nitahakikisha nitaweka mkono juu ya watu, nitaomba, nitaombea watu itakapokuwa, kwa sababu ndio tunamalizia mwezi huu na nguvu za uchawi na mambo mengine.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Nina uhakika Mungu wa neema atakuwa amefanya vitu vizuri sana katika maisha yetu.
Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Haya.
Mtu huyu Yesu ni nani? Haleluya.
Sana nani?
Huyu mtu Yesu ni nani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.